Ndio Qur'ani, nataka tusome yote ukiona. Aya 590 inasema Alikarimu.
Naam.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Ehe.
Enyi mlioamini.
Enyi mlioamini,
Enyi mlioamini.
enyi mlioamini,
Inasema enyi mlioamini, bila shaka ulevi na kamari na kuabudiwa na kuombwa asiyekuwa Mwenyezi Mungu na kutazamia kwa mishale ya kupiga ramli na kwa vinginevyo, yote haya ni uchafu, ni katika kazi ya shetani.
ehe, bila shaka ulevi na kamari, ehe, ehe, eh, eh, ehe, eh. Malizia basi, tunaambiwa jiepusheni navyo ili mpate kufaulu.
Basi jiepusheni navyo ili mpate kufaulu kutengenekewa.
Naambiwa mambo ya kamari, mambo ya ulevi, wachana nao. Na Waislamu hawana ulevi halali na ulevi haramu. Ulevi yote ni haramu. Hauwezi kusema ati chang'aa ni haramu, lakini zile bia unakunywa kule kwa bati ni halali. Hakuna hiyo. Ulevi yote ni haramu. Kitu inakubadilisha akili yako ni haramun.
Ameelewa.
Hapo nimeelewa. Swali la pili la mwisho,
Asante. Uliza swali ya pili. Asante, ubarikiwe, ndio tuende kwa mwingine.
la pili na mwisho nauliza juu ya jini.
Jini.
Kuna fundisho ambalo nimesikia kwa Uislamu. Mimi hupenda kusikia ile nini ya Ikra.
Ehe. Jini. Ehe.
Napenda kusikia hii station ya Ikra wakati mwingi.
Naam.
Sasa walifundisha pia kwamba kuna jini sio wazuri na kuna jini ambao wabaya.
Naam.
Jini itakuwaje jini mzuri na tayari ni mashetani hayo?
Asante sana. Swali yake nzuri sana. Tena zinawalenga Waislamu. Anasema nyinyi mnafundisha kuna majini wazuri na wabaya. Itakuwaje kuna jini wazuri na wabaya? Wapi imeandikwa? Hassan Kariuki. Haya.
Haya, ndugu yangu ni mzuri, tena maswali yake ni maswali mazuri sana. Kama mngekuwa mnakuja mnatuuliza maswali kama haya, ingekuwa ni mzuri sana, sababu tuliwekea hapa mtuulize maswali. Kama tunafanya makosa mnatuambia nyinyi Waislamu, mbona mnafanyaga ABCD? Hatujaona hiyo maswali mkituuliza. Hata hakuna mtu ametuuliza kwa nini nyinyi mnaoa wake wengi. Unataka swali eh? Enda pale kwa kiti. Kiti iko pale. Asante sana. Ameuliza kuhusiana na majini. Akauliza inakuwa kuwaje kuna majini wazuri na majini wabaya. Yeye ndiye ameuliza swali lake.
Ilhali majini yote mashetani.
Asante sana. Hii ni kutofahamu. Hii ni kutofahamu kwa sababu watu wengi hawajui majini wana ulimwengu wao na waliumbwa na Mwenyezi Mungu. Na katika Korani tunaambiwa, katika habari za hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tunaambiwa majini waliumbwa miaka 2000 kabla mwanadamu hajakuja duniani. Majini walikuwako, Mungu amewaumba. Ni viumbe vyake. Awe mbaya awe mzuri ni wa Mungu. Wanadamu pia tuna ulimwengu wetu. Katika wanadamu kuna wanadamu wazuri na wanadamu wabaya, na hao wote waliumbwa na Mungu. Sasa sikia vile Korani imeweka. Imesemaje? Korani ya 51 56. Au ni uende Nyakati wa Kwanza 20:20.
51
51 56.
51 56 Alikarimu.
Inasemaje?
Inasema hivi, Bismillahir Rahmanir Rahim, sikuwaumba majini na watu
Aha. Mungu anasema ndani ya Korani hakuwaumba majini na watu
ila wapate kuniabudu.
Kumbe viumbe wawili duniani ndio wameumbwa na Mungu ili wamwabudu, majini na wanadamu.
Mwangalie matime.
Hiyo ni wana ulimwengu wao. Mimi usiniulize jini anakaa namna gani, ni mweupe, mweusi, kwa sababu haonekani.
Na muwatangazie Uislamu tupatane. Ni mzuri, kuna ujumbe mzuri.
Ama uniulize malaika wanakaaje, hatuwaoni, lakini malaika wamejaa hapa, hata hapa wanasikiza ile tunaongea, ili wapeleke habari kwa Mwenyezi Mungu. Nimeacha waja wako kule duniani wakukuzungumzia wewe Mungu. Na majini wako huko tu wanatuona na sisi hatuwaoni. Sikiza vile Korani inasema kuhusu mambo ya majini yao. 7:27.
7:27 Alikarimu.
Ama Korani 6:122 nafikiri.
6:122. Aya, niko wapi mwalimu? 6:122.
6:112.
6:112.
Kama nimekosea nafikiri ndio hiyo.
Inasema hivi, Bismillahirrahmanirrahim.
Aha. Ndio.
Na namna hii tumemfanyia kila nabii maadui, nao ni mashetani katika watu na mashetani katika majini.
Aha. Ndio. Aha. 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 Angalia vile Mungu anasema kila nabii anayekuja duniani, manabii wote waliokuja duniani amewafanyia, kuna maadui wa huo nabii, na hao maadui wanapatikana mashetani katika wanadamu. Kumbe katika wanadamu pia kuna mashetani, kwa sababu wewe ukifanya matendo ya kishetani unakuwa shetani kama huo shetani. Hiyo ndivyo Mwenyezi Mungu anaweka wazi katika kuhusiana na mambo ya majini. Kwa hivyo majini, kuna majini ambao wako sawa, ambao wanamwabudu Mungu kwa ulimwengu wao. Vile wanaabudu mimi sijui, sababu sijaifika huko, sijai waona. Lakini Mungu, sisi tunaambiwa, tunaamini mambo ambaye Mwenyezi Mungu amesema, maadamu hatuyaoni, lakini ni Mwenyezi Mungu anasema, sisi Waislamu tunakubali. Tunaambiwa majini wako na ulimwengu wao, kuna vile wanaabudu huko Mungu, na wale ambao majini wanakosea huko, kwa sababu Mungu ndiye aliwaumba, ana uwezo wa kuadhibu ama kuwasamehe. Kama wanadamu pia tuko na hiari, ukimwasi Mwenyezi Mungu anakuadhibu, ukimfuata Mwenyezi Mungu anakupatia paradise. Hivyo ndivyo mambo ilivyo. 20:20 Nyakati wa kwanza. Kwa hivyo kuna majini wabaya na kuna majini wazuri. Wale wazuri ni wale wanamkubali amri za Mungu, wale wanakataa Mungu atawachoma. 20:20 Nyakati wa kwanza.
Mwalimu 20:20 haifiki.
Haya, wa pili.
Wa pili 20:20. Wacha niipate hiyo Nyakati wa pili 20.
20 nikaona Mikaya.
Inasema wakaamka asubuhi.
Na mapema.
Inasema hivi, wakaamka asubuhi na mapema, wakaenda nje katika jangwa la Tekoa.
Ndio. Ikakuwaje?
Nao walipokuwa wakitoka, Yehoshafati akasimama akasema, nisikieni enyi Yuda nanyi wenyeji wa Yerusalemu, mwaminini Bwana Mungu wenu.
Ndio. Ndio. Sio hapo ndugu yangu. 6:70.
6:70 kitabu gani? Yohana.
Luka.
Luka. Nilikuwa nimeenda 18:20.
6:70.
Luka 6.
70.
Niko hapo 6:70 kwa Luka mwalimu wangu. 6.
70. Haraka haraka, swali mbili.
Haya mwalimu wangu. 6:70.
Ndio.
Haifiki mwalimu.
6:70.
Yohana.
Yohana 6:70.
6:70. Yohana. Haya mwalimu wangu.
Na zingine kompyuta inaingia virus.
Siko mbali na hapo.
Unajua kompyuta ikiingia virus, unakiriki kidogo, unaangalia mambo iko sawa sawa.
Haya.
6:70 Yohana.
Haya 6:70.
Inasemaje?
Mambo ni ya Yohana inasema, Yesu akawajibu, je, mimi sikuwachagua nyinyi thenashara, na mmoja wenu ni shetani?
Yesu akasemaje? Ndio. Ndio. Mpe maiki.
Anayo.
Kumbe Yesu alikuwa na wanafunzi 10 na ngapi?
Mbili.
Na mmoja alikuwa ni nani?
Shetani.
Kumbe Yesu wakati alikuwa na wanafunzi, alikuwa na shetani ndani ya.
Lakini yule alikuwa binadamu, hakuwa shetani bwana.
Yesu anasema katika hao 12 mmoja wao ni nani?
Shetani.
Kumbe mashetani pia wamepatikana katika
Binadamu.
namna hiyo. Kwa sawa hapo?
Niko sawa.
Kwa sawa eh? Sasa si ukuwe Muislamu ni aje?
Bado huwezi ingia tu hivyo hivyo, hujui jinsi. Ingia blind bwana, hiyo ni ngumu bwana.
Wewe ni mzuri. Haya, wacha nirudishe kwa mwenyekiti. Najua tunapewa swali dakika 2, alafu tunarudi kwa mwenyekiti. Haya, mwenyekiti karibu.
Aya, usiondoke kaka, mbona unaondoka? Pumzika pia na sisi tuna kaswali kamoja kwako.
Kaka.
Umeuliza maswali mengi, sisi pia tuna kaswali kamoja.
Kaka njoo tulie. Malizia kwanza kuchonga.
Hebu mpatie hapo kidogo, na sisi tuna kaswali kamoja, mpe.
Anayo.
Unamuuliza kamoja alafu niende kwa hao wengine. Kaka, wewe umeniambia ni Mkristo eh?
Mimi Mkristo.
Asante. Yesu alikuwa dini gani?
Yesu hakuonyesha dini ambayo alikuwa hapo, lakini Kristo alianza na Paulo.
Oh, Ukristo ulianza na Paulo. Yesu hakuacha Ukristo. Yesu alikuwa akienda kwa msikiti au kwa kanisa?
Alikuwa katika hekalu.
Hekalu. Hekalu na wapi kwingine?
Milimani.
Hakuna milimani. Sikia hapo 4:16 Luka baba. Tumpe maziwa kidogo.
4:16 Luka inasema hivi.
Luka. Sikiza mahali Yesu alikuwa akienda kufanya ibada. Ah, wewe tulia kaka kidogo, alafu ndio nikuje kwa huyu. Wewe kidogo naona kuna mahali ulipitia kidogo ulionja kakitu. Haya, safiri.
Aya 4:16 Luka inasema hivi.
Unaona wenzako vyenye wametulia. Wametulia. 4:16 Luka msome.
Inasema akaenda Nazareti,
Sikiza, Yesu akaenda Nazareti, hapo ndipo alipolelewa, na ilipofika siku ya Sabato, siku ya ibada,
hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi
akaingia katika sinagogi.
kama ilivyokuwa desturi yake.
Mpe maiki.
Anayo.
Nini maana ya desturi?
Desturi ni tabia.
Tabia. Kumbe tabia ya Yesu siku ya ibada anaingia kwa sinagogi.
Sinagogi.
Sinagogi ni nini?
Mahali pa maombi.
Mahali pa maombi. Na mimi nasema ni kioski. Biblia inasemaje? Muonyeshe hapo nyuma. Sinagogi ajisomee mwenyewe. Sinagogi.
Watu wetu wamesoma.
Mahali kuna S, akuonyeshe ni wapi sinagogi. Biblia walioandika wameongozwa na Roho wa Mungu wanasema sinagogi ni wapi?
Watu wa baba wamesoma.
Wanasema sinagogi ni wapi?
Kiti. Kiti.
Msikiti.
Kiti.
Ukiona Mkikuyu akienda msikitini anakuwa ni Muislamu? Mpe maiki.
Lakini sasa hiyo ndio Kiswahili.
Ndio nakuja hivyo.
Kiswahili imejua ililetwa na Arabu. Sasa lazima wachanganye maneno na
Kwani Biblia waliotafsiri ni Waarabu au ni Wakristo?
Kristo.
Wakristo waliotafsiri waliongozwa na Roho wa Mungu au hawakuongozwa?
Kuna yale mavitabu ambazo zilikuwa za kihistoria na kuna za kiroho.
Ndio nauliza, walidanganya kwa Biblia ama walisema ukweli?
Kuna ukweli na kuna maandishi ambayo ni unaona?
Oh, kumbe Mkristo wa kwanza anasema kwa Biblia kuna uongo na kuna ukweli, sio sisi.
Sijasema kuna uongo, sijasema kuna uongo.
Oh,
Sijasema kuna uongo.
ni kwa
Nimesema kuna vitabu za historia.
asijaenda kwa historia, tumeuliza sinagogi kwa sababu sio Kiswahili, ni kilugha ya huko kwa Kiebrania.
Kuna vitabu
Imetueleza sinagogi ni msikiti ambao Yesu alikuwa akienda. Maanake Yesu tabia yake ni kwenda msikitini, sio kanisani. Ukiambiwa umpe Yesu dini, utampa dini gani mtu anayeenda msikitini?
na yapo na dini.
Oh, kumbe watu wanaoenda msikitini hawana nini?
Hana dini.
Saa hii wanaoenda msikitini wanaitwaje?
Wanaitwa Waislamu.
Kumbe Yesu alikuwa nani? Unaona, ni ngumu kusema, lakini naona ile kusema ukweli inakuwa ngumu kwao.
Mwalimu afanye tupe ajibu.
Yesu, unajua Uislamu ulianza miaka mingi baada ya Yesu kufa. Kwa hivyo huwezi sema kwamba alikuwa Muislamu.
Hiyo ni uongo iliyokuja na watu wakatuwekea kwa shule. Uislamu ulikuwako wakati wa Nabii Adam, kwa sababu Uislamu ni kunyenyekea amri za Mwenyezi Mungu. Musa alikuwa Muislamu, Ibrahimu alikuwa Muislamu, na ndio unaona msikiti wa Maka ulijengwa na Nabii Ibrahimu. So Uislamu ulikuwako. Hii ni historia ya wazungu kutaka kupoteza ile mambo ambayo watu wasijue ukweli. Kwa mfano wewe hata saa hii wazungu wakiakti wanaakti ni wazuri sana, lakini uliza wazee Maumau walipitia nini kwa wazungu? Wengine walitolewa sehemu zao za siri. Hiyo hawezi kukuaktia hiyo waliofanya dhuluma, wanakuaktia wao ni wazuri, wanafanya uzuri. So hiyo ni acting wanakuletea ati Uislamu umekuja juzi. Hiyo ni uongo. Uislamu ulikuwako na Yesu alikuwa Muislamu, alienda msikitini.
Lakini kuna sinema ambazo pia zinaonyesha Muhammad alikuwa ameact.
Nani?
Miaka hizo kulikuwa sinema.
Hakukuwa kamera.
Basi, kwa hivyo haya yote ni na hadithi ambazo
Hakuna kabisa, lakini vitabu vimesema manabii wote walikuwa Waislamu. Manabii wote, kwa sababu Mungu ni mmoja, njia yake ni moja. Swali ya mwisho niulize huyu. Wewe ukienda haja kubwa na haja ndogo unatumia maji ama karatasi?
yote.
Natumia maji. Unatumia maji au karatasi?
Natumia maji na karatasi yote.
Unachanganya.
Ndio sababu wakati naoga, ukienda
Sio mambo ya kuoga. Nimesema ukienda kwa choo, umeingia, umejisaidia haja kubwa na haja ndogo, ukimaliza, nani alikuambia utumie karatasi?
Karatasi, karatasi.
Wapi imeandikwa kwa vitabu utumie karatasi?
Kwa vitabu hakuna, hata kwa vitabu hata hakuna kwa kutumia maji.
Hii kwa kutumia maji. 5:6 chacha msomaji, alafu ni swali ndio ikuje huyu kaka ulize.
Na mwalimu.
5:6 Qur'ani, ukienda kwa choo lazima utumie maji, sio mambo ya karatasi. Karatasi itamalizaje uchafu? Na Biblia inasema utumie maji, sio karatasi. Karatasi ni kupaka. Sasa wewe ukipaka na uende, sitakuwa balaa. 5:6 Qur'ani.
Inasema hivi 5:6 alikarimu inasema Bismillahirrahmanirrahim, enyi mliamini, mnaposimama ili mkasali,
Aha. Naam. Enyi mlioamini, mnaposimama ili mkasali, basi
basi osheni nyuso zenu na mikono yenu mpaka vifundoni, na mpake vichwa vyenu, na osheni miguu yenu mpaka vifundoni, na mkiwa na janaba basi ogeni, na mkiwa wagonjwa au mmo safarini, au mmoja wenu ametoka chooni,
Na mkiwa na janaba malizia au mmoja wenu ametoka chooni
au mmeingiliana na wanawake na mkupata maji.
Kumbe lazima upate maji ndio utawadhe. Qur'ani inasema ukienda kwa haja upate maji ndio utawadhe. Usipopata maji ndio inakuelekeza utafanya nini. Kama umeko jangwani hakuna maji, hiyo inaitwa dharura, ndio itakueleza utafanya. Lakini mahali kuna maji unaenda unapata maji. Biblia pia inasema utumie maji kwa choo. 9:10 Waebrania. Utaendaje kwa haja na karatasi? Unaenda na maji unakuwa msafi. Mimi ni vitabu vinasema hii mambo ya kutumia tisho ni makosa, unafaa utumie maji uwe msafi. Waebrania 9:10.
Waibrania 9:10.
Chacha baba, time naona inakimbia.
Sawa mwalimu wangu, acha nikafikie
Maana tumekuja kuwafundisha Uislamu mpaka usafi ndio Uislamu. 9:10 Waebrania. Hassan ungemfungulia pale Waebrania, Hassan Kariuki. Onyesha Waebrania hapo chap chap. 9:10. Time najua inakimbia huko.
aya 9:10. Mwalimu wangu usinilaumu.
Na mnikumbushe time 9:10 Waebrania.
Na siku nyingi sijalamba mic.
Kabisa naelewa.
Aya 9:10 inasema hivi.
Ikoje?
Yusufu ananiambia timu ya Rubino sioni ikifika jioni.
Aha.
Inasema hivi, kwa kuwa ni sheria ya jinsi ya mwili,
Aha. Sikiza, hii ni sheria ya kimwili, sio sheria ya kiroho. Sheria ya mwili ni gani?
kwa kuwa ni sheria ya jinsi ya mwili tu, vyakula na vinywaji,
Vyakula, unakula chakula na unaenda haja kubwa chakula, na kinywaji unaenda haja ndogo. Ukienda haja kubwa na ndogo unatumia sehemu mbili, sio sehemu moja.
na inaendelea na kusema na kutawaza
Malizia. Sikiza, na kutawadha. Kutawadha maanake ni kunawa, unanawa na maji. Na kutawadha wapi na wapi?
kwingine na kwingine
Sikiza, Biblia inasema na kutawadha kwingine na kwingine. Maanake kuna Githurai
zilizoamriwa na Kariobangi.
na kuna hapa Njiro. Githurai unatumia maji na Njiro unatumia maji, sio mambo ya kwenda na makaratasi. Unatumia maji ndio uwe msafi. Githurai inakuwa safi na hapa inakuwa safi, unatumia maji. Mpe kaka naye.